Katika istilahi ya watu wa tafsir, unaposoma ulumul Quran au usulu tafsir, istilahi katika masala ya Qur'ani kwamba hii ni sura, hii ni makkiyatun au hii ni madaniyatun, sura hii ni ya Kimakka au sura hii ni ya Kimadina, mpaka alhadd alfasil, mpaka wenye kupambanua kwamba hii ni sura ya Makka na hii ni sura ya Madina, ukiacha uslubu wa aya zenyewe zilizobebwa katika sura hizo, pia wanazingatia sura yoyote iliyoshuka kabla ya hijra, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, sura hiyo itakuwa ni sura ya Makka. Sura yoyote iliyoshuka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahamia Madina, inaitwa sura hiyo ni sura ya Makka. Ni mamoja imeshuka Makka kwenyewe au imeshuka Taif au imeshuka popote pale, lakini maadamu kabla hajafanya hijra, hajahama, hajagura Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina, basi sura yoyote iliyoshuka kwa wakati huo au aya yoyote iliyoshuka katika wakati huo itaitwa aya hiyo ni makkiyatun. Na sura yoyote iliyoshuka baada ya hijra, ni mamoja imeshuka akiwa yuko ndani ya Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yuko safarini kama vile Tabuk, au yuko Badri, au amekwenda haji mathalan, yuko Arafa na sehemu nyingine, akateremshiwa aya. Hata kama aya iliteremka Makka, lakini kama ilikuja baada ya hijra, basi hiyo itaitwa madaniyatun.